Sasa watu watasema Mheshimiwa Spika anasema hivi, lakini Mheshimiwa Rais yeye hakumuona. Nilimuona na mimi nilikuwepo pale. Kuna mambo mawili ambayo wale waliofuatilia na wale ambao tulikuwepo nadhani tuliona. Kuna mambo mawili yalizungumzwa pale. Mheshimiwa Rais aliipokea taarifa ya CAG na akaagiza serikali ije kujibu bungeni. Alisema hivyo kwa sababu anafahamu katiba inasemaje na sheria inasemaje. Ndio maagizo aliyotoa kuhusu taarifa ya CAG. Kwamba yale aliyosema watu watupishe, kuna jambo la pili alilolizungumza pale ambalo pia linazungumzwa lakini watu wanalichanganya na taarifa ya CAG. Lile haliko kwenye taarifa ya CAG, halijafanyiwa ukaguzi. Ni serikali yenyewe imeliona hilo. Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe ameliona hilo la madai ya kuongezeka kwa kiasi kikubwa cha pesa kwenye malipo ya ndege ya mizigo. Sasa haya kwa sababu yalisemwa siku ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa anapewa taarifa, watu wameyaweka yote pamoja, wanaona kama rais alishafanya pale maamuzi, na nimeona mijadala sehemu nyingine wanaona kama rais alivyopokea ile taarifa basi ndio ametoa maelekezo. Hapana, maelekezo pale yalikuwa mawili tofauti. Walioelekezwa kwa sura ile ni wale walioongeza pesa ambayo haina uhusiano na taarifa ya CAG. Taarifa ya CAG aliagiza serikali kusema hivyo, aliagiza serikali kwamba waheshimiwa mawaziri na wataalamu wenu kwenye wizara zenu, mnapoenda huko bungeni katoeni majibu kuhusu hoja ambazo CAG amezieleza. Nadhani hilo limeeleweka. Kwa hiyo lina sura hiyo. Sasa watu wasichanganye hayo yote mawili wakaona yote yako kwenye taarifa ya CAG. Yale yaliyo kwenye taarifa ya CAG utaratibu ni huo nilioeleza, ambao sheria tumeitunga sisi wenyewe. Lazima ifanyiwe kazi, wale watu wasikilizwe, alafu ndo iletwe hapa ndani tuanze kuazimia. Kwa hiyo ndugu zangu waheshimiwa wabunge, huo ndio utaratibu. Sasa jambo la pili na la mwisho ni kuhusu vyombo vya habari. Nilishawahi kuzungumza huko nyuma, nirejee tena kwa sababu ndio tunaanza bunge leo na tutakuwa hapa kwa kipindi kirefu tukishirikiana. Niwaombe tena, habari za upotoshaji kuhusu bunge hazipendezi hata kidogo. Kwa nini? Kwa sababu bunge liko wazi, ni la wananchi na lipo kwa ajili yenu pia waandishi, kwa sababu ninyi ndio mnaowajulisha wananchi yanayoendelea hapa ndani. Kwa hivyo haipendezi kupeleka taarifa za upotoshaji kwa wananchi na mnaibua hisia ambazo hazina maana yoyote. Gazeti la Mwananchi, Jamii Forum, tunawategemea sana kuwapelekea wananchi taarifa sahihi. Tusipeleke kwa wananchi taarifa za upotoshaji. Haipendezi, hasa pale ambapo hamjaomba taarifa na wala hamjanyimwa. Kwa hiyo kama kuna jambo halieleweki, uliza kwanza, ili chombo chako cha habari, ninyi ndio mnaosema watu wasikilizwe. Kwa hiyo na sisi tusikilize kwanza, ili uelewe vizuri kabla hujatoa hiyo taarifa yako. Kwa hivyo taasisi ama mhimili wa bunge unawakumbusha waandishi wa habari kufanya kazi yao kwa weledi. Milango yetu iko wazi na itaendelea kuwa wazi kwa ajili ya kutoa ufafanuzi pale ambapo linajitokeza jambo lolote. Tusingependa sisi kama mhimili ambao ni wawakilishi wa wananchi, taarifa ziwe zinapelekwa huko zinazozua taharuki. Haipendezi.